Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona kote duniani imefikia milioni 5, watu 326,000 wamefariki. Madai ya wizi wa kura yatolewa katika uchaguzi wa Burundi uliofanyika jana bila kuwepo uangalizi. Na kimbunga Amphan chasababisha uharibifu mkubwa mashariki mwa India na Bangladesh. Ni matumaini yetu kwamba hujambo. Karibu kwa matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona kote duniani imezidi milioni 5, Latin America ikiongoza kwa maambukizi ya kila siku kuanzia wiki iliyopita, ikifuatiwa na Marekani pamoja na Ulaya. Maambukizi yanaonyesha awamu mpya ya kusambaa kwa virusi hivyo ambavyo yalifikia kilele chake mwezi Februari nchini China kabla ya kuongezeka Ulaya na Marekani. Latin America imeripoti robo tatu ya maambukizi ya watu 91,000 yaliyoripotiwa wiki iliyopita. Ulaya na Marekani zimerekodi asilimia 20 ya maambukizi kila mmoja. Idadi kubwa ya maambukizi imeripotiwa nchini Brazil ambayo karibuni iliripoti maambukizi ya watu wengi kuliko Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Brazil ni ya tatu duniani kuripoti idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona baada ya Marekani na Russia. Maambukizi yanaongezeka sana nchini Brazil kila siku na kuiweka nchi hiyo katika nafasi ya pili baada ya Marekani. Watu 326,000 wamefariki kutokana na maambukizi ya korona kote duniani. Zaidi ya nusu ya idadi ya vifo imeripotiwa Ulaya. Rais wa Tanzania John Magufuli ametangaza kufungua vyuo pamoja na kuanza masomo kwa wanafunzi wa kidato cha sita kuanzia Juni mosi mwaka huu.
Wanazungumza hapa, herd immunity inaongezeka kama watu unakuwa kwenye contact.
Hatua hiyo inakuja baada ya kujiridhisha kupungua kwa maambukizi ya COVID-19 nchini humo.
Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%.
Akizungumza katika hafla ya kuapisha viongozi aliyowateua hivi karibuni katika ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Rais Magufuli ameeleza kuwa licha ya kuwepo kwa COVID-19 lazima wanafunzi waendelee na masomo na maisha mengine yaendelee.
Tunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana.
Kwa wanafunzi wa madarasa ya chini, Rais Magufuli amesema kurejea kwao shuleni kutategemea na hali ya maambukizi itakavyokuwa katika siku za usoni.
Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo ni waombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine.
Rais Magufuli pia ametangaza kufungua shughuli za michezo kuanzia Juni tarehe 1, hususan ligi kuu ya soka nchini humo, huku akitaka tahadhari zote za kujikinga na COVID-19 zizingatiwe.
Kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa.
Mwanasiasa wa upinzani anayegombea urais katika uchaguzi mkuu nchini Burundi, Agathon Rwasa, amedai kuwepo udanganyifu katika shughuli ya kupiga kura iliyofanyika jana Jumatano. Rwasa amesema kwamba wafuatiliaji wa uchaguzi huo walifukuzwa katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Chama chake cha National Freedom Council CNL kimewashutumu wafuasi wa chama kinachotawala cha CNDD-FDD kwa kupiga kura zaidi ya mara moja. Tume ya uchaguzi sawa na chama kinachotawala hawajajibu madai hayo. Shughuli ya upigaji kura iliripotiwa kufanyika kwa njia ya amani baada ya kampeni iliyogubika ghasia. Uchaguzi huo ulifanyika bila ya kuwepo waangalizi wa kimataifa. Vyombo vya habari vimepigwa marufuku kutangaza matokeo ya kura hiyo kutoka kwa vituo vya kupigia kura, na tume ya uchaguzi pekee ndiyo yenye mamlaka ya kutangaza matokeo ambayo yamejumulishwa pamoja.
Wagombea wakuu wawili, Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye wa chama kinachotawala na Agathon Rwasa, wametoa wito kwa wafuasi wao kuwa wavumilivu wanaposubiri matokeo ambayo yanatarajiwa kutangazwa Mei 25.
Ethiopia imetoa kiwango kwa watu binafsi na wafanyabiashara kuchukua pesa benki. Imesema lengo ni kudhibiti kodi na kushawishi matumizi bora ya fedha taslimu. Chini ya utaratibu huo, raia wa nchi hiyo hawawezi kutoa fedha zao benki zaidi ya dola 5,800 kwa siku. Kiasi cha fedha zitakazotolewa benki ni dola 29,000. Hata hivyo, fedha zitakazotolewa kwa masuala ya biashara ni kiwango cha juu kidogo cha dola 8,000 kwa siku, ikiwa ni sawa na dola 79,000 kwa mwezi. Gavana wa benki Yinager Dessie amesema utaratibu huu utasaidia kudhibiti taasisi za kifedha na kwamba benki na makampuni ya ukopeshaji ambayo yatakiuka utaratibu huo yatachukuliwa hatua. Uchumi wa Ethiopia unategemea fedha taslimu na hatua hiyo italeta matokeo kwa biashara ndogo ndogo wakati zinaanza kufuata hatua mpya. Hata hivyo, baadhi ya wachumi wanaamini kwamba muda uliotolewa wa tangazo hilo hausaidii kwa sababu nchi inapambana na dosari zinazotokana na janga la virusi vya korona nchini humo. Botswana imekamilisha hatua ya kwanza kulegeza masharti na sasa itaruhusu biashara na shule kufunguliwa chini ya usimamizi mkali. Shughuli za nchi hiyo zilifungwa kwa siku 48 na ilianza kulegeza masharti hayo wiki mbili zilizopita. Hatua ya mwisho ilikamilika Jumatano usiku na serikali ilishauri watu kuendelea kuvaa mask na kuosha mikono. Utaratibu umewekwa kwa shule na biashara zinazotaka kufunguliwa kama vile kupima joto la mwili, kusafisha na kuua wadudu na kuvaa maski. Wakati watakaokuwa wanarejea nchini kutoka mataifa mengine watatakiwa kukaa karantini. Marufuku ya raia wa kigeni kuingia Botswana bado iko pale pale. Botswana ina idadi ndogo ya maambukizi ya COVID-19 ikiwa na kesi 29, mtu mmoja amekufa. Italia imetoka katika hali mbaya ya ugonjwa wa COVID-19 na masharti ya kufungiwa yanaanza kulegezwa taratibu, lakini nchi hiyo inatakiwa sasa kuwa na ujasiri wa kuingia awamu nyingine na ya uwajibikaji. Amesema hayo Waziri Mkuu Giuseppe Conte. Tunaweza kusema kwamba hali mbaya haipo, hatuwezi kuacha kusubiri chanjo, badala yake tutajikuta tunafuata mfumo usiokuwa mzuri, alisema Conte wakati akitoa maelezo ya mpango wa msaada wa serikali bungeni. Waziri mkuu huyo pia amesema benki zinaweza kufanya mambo zaidi, hasa kuharakisha utaratibu wa kutoa mikopo. Jeshi la anga la Marekani Alhamisi lilipeleka ndege katika kituo cha anga kilichopo Yokota, Japan, kama sehemu ya kuonesha maadui na washirika ilikuwa tayari kuchukua hatua licha ya janga la virusi vya korona. Vikosi vya Marekani vipo Japan kutetea washirika muhimu wa Asia dhidi ya mashambulizi ya Korea Kaskazini, lakini pia kuzuia ushawishi unaokuwa wa China katika eneo kubwa ikiwemo kusini mashariki mwa Asia na kusini mwa Pacific. Wakati Washington inajaribu kupambana na korona, baadhi ya maafisa wana wasiwasi kuhusu mlipuko wa korona katika jeshi unaweza kutoa fursa kwa Beijing kujaribu nguvu ya Marekani katika eneo. Mwezi Aprili, meli ya Marekani Theodore Roosevelt ililazimika kutia nanga Guam baada ya kutokea mlipuko wa virusi vya korona na kuathiri mamia ya mabaharia. Yokota ilibidi iweke karantini watu hao waliokuwa wanapita katika kambi waliopimwa na kukutwa na virusi. Vikosi katika kambi hiyo magharibi mwa Tokyo iko katika masharti ya kutokukaribiana yenyewe na watu wa ndani wanavaa maske. Makamanda pia wamegawanya maafisa kwa zamu ili kuzuia kuwa karibu zaidi.
Wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh ambao ni kitovu cha biashara jijini Nairobi nchini Kenya wanalalamika kupata hasara kubwa, kwani walitarajia kuwa na faida wakati huu ambapo waumini wa Kiislamu wanajitayarisha kwa sherehe za Idi. Kwa kawaida biashara huimarika sana katika mtaa wa Eastleigh wakati wa sherehe za Eid, lakini mwaka huu hilo halitawezekana kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi umekuwa kitovu cha kibiashara, ila sasa Itasalia kufungwa baada ya kurekodi maambukizi ya juu ya virusi vya korona. Uamuzi wa serikali kuifunga eneo hili ambalo wafanyabiashara huvuna sana hasa msimu wa Eid na pia sherehe za Christmas. Mwaka huu wafanyabiashara wanalia sana, kwani sio tu Wakenya hununua bidhaa zao bali pia wateja kutoka mataifa ya nchi jirani.
Watu walikuwa wanataka, for example, Mombasa, wanakuja huku kununua manguo, saa haiwezekani. Wengine out of the country from Kenya, wengine wanatoka TZ, Uganda huko wanakuja huku Eastleigh kununua nguo. Still bado kuna manguo zimefungwa huko, haziwezi letwa huku nini Eastleigh juu ya hii lockdown.
Wafanyabiashara walikuwa na matumaini kuwa serikali huenda ikatangaza kufunguliwa kwa mtaa huu, lakini agizo la muda zaidi kuongezwa limewavunja moyo.
Kwa sababu saa kama huu ndio inafaa kuje mzigo tuuze Idi. Hata raundi hawakuja nguo mzuri hawana, watu naye hawakukuja, sio wengi. Kwa biashara imetu affect sana, hata biashara, hata wakazi wa nguo, hata wa viatu.
Saa hii suku ya nini ya nguo fungo fungo tu, lakini suku yangu hakuna biashara, suku yote hakuna biashara. Hii na hii sio biashara hakuna.
Ni eneo ambalo linategemewa sana kwa shughuli nyingi. Sio tu wafanyabiashara wanalalama kutokana na biashara kudorora, wanaofanya kazi katika maduka tofauti wanahisi kuwa kufungwa kwa mtaa huu hasa msimu wa Eid umewakosesha fedha za kujimudu kimaisha.
Huu ugonjwa umetuangamiza pia sisi kimfuko, kwa sababu maana yake ni nini? Venye tulikuwa tumeajiriwa, mwajiri wetu hana hela ya kutulipa, maana makastoma hamna. So inabidi sisi wenyewe kama tumeeleza tukae nyumbani, tunakaa nyumbani bila chakula.
Wakazi wa mtaa wa Eastleigh pekee ndio wanaruhusiwa kutangamana na kuendelea na shughuli zao za kawaida katika mtaa huu. Hata hivyo, idadi ndogo ya watu ambayo imeshuhudiwa mwaka huu imetokana na masharti yaliyowekwa kukabili ugonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Marekani itachangia kiasi cha dola bilioni 1.2 katika kutengeneza chanjo dhidi ya virusi vya korona. Marekani imesema itaagiza dozi milioni 300 huku White House ikitafuta namna ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Ahadi hiyo inatoa fursa ya chanjo hiyo kufanyiwa majaribio yatakayowashirikisha watu 30,000 watakaojitolea wakati huu wa kipindi cha joto. Hatua hiyo inaongeza nguvu kwa kampuni ya Uingereza inayotengeneza chanjo hiyo. Kampuni hiyo ni miongoni mwa kampuni karibu 100 zinazotafuta chanjo dhidi ya virusi vya korona. Waziri wa afya wa Marekani Alex Azar amesema kwamba ana matumaini kwamba dozi za kwanza za chanjo hiyo inayotengenezwa katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza, itatolewa mwezi Oktoba, huku kiasi cha dozi zilizoagizwa kikitarajiwa kupokelewa na Marekani mapema mwaka 2021. Hata hivyo, kampuni ya AstraZeneca inayotengeneza chanjo hiyo imesema kwamba huenda isifanye kazi na kwamba bado inasubiri kupata matokeo ya vipimo vya awali vinavyoendelea kusini mwa Uingereza kabla ya kuchukua hatua ya kuifanyia majaribio makubwa zaidi. Shughuli ya uokoaji inaendelea katika sehemu kadhaa za mashariki mwa India baada ya kimbunga kikubwa kusababisha uharibifu mkubwa katika sehemu hiyo. Kimbunga kilichopewa jina Amphan kimepiga mashariki mwa India na Bangladesh na kuua watu 24 pamoja na kuharibu maelfu ya nyumba. Shughuli ya uokoaji inakumbana na changamoto ya hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Jimbo la West Bengal lenye idadi kubwa ya watu nchini India limepigwa vibaya na kimbunga Amphan kilichovuma kwa kasi ya kilomita 185 kwa saa. Waokoaji wameonekana wakitoa miti iliyoanguka barabarani, kwa magari na kwa nyumba. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunapisha matangazo na baada ya muda mfupi tunarejea na sehemu ya pili.
Hii ni sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. China imesema kile ilichoita uongo aliyosema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo umeathiri sana uaminifu wake kote duniani na kumtaka aeleze mapungufu ya namna Marekani inavyoshughulikia maambukizi ya virusi vya korona.
作为美国国务卿，
Kuhusu janga la COVID-19, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anastahili kueleza ulimwengu kwa sababu gani Marekani haikuchukua tahadhari kubwa na hatua za kuzuia maambukizi kati ya mwezi Januari na Machi, na kwa nini ilichukua muda mrefu kwa watu wake kuvaa barakoa, na kwa nini ilishindwa kukabiliana na maambukizi yaliyoongezeka kwa haraka sana nchini Marekani. Ana jukumu la kueleza dunia.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alishambulia China kuhusu janga la korona jana Jumatano, akisema kwamba dola bilioni 2 ambazo China imeahidi kukabiliana na janga hilo ni kidogo sana ikilinganishwa na maelfu ya watu ambao wamekufa na trilioni za dola ambazo zimepotea. Pompeo vilevile amekosoa namna utawala wa Hong Kong ulivyokabiliana na waandamanaji waliotaka demokrasia nchini humo, akielezea kwamba ilifanya vigumu kujua iwapo Hong Kong ni huru kutoka kwa China. Ofisi ya kamisa wa Hong Kong katika wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba Pompeo alikuwa anasema habari za uongo kuhusu serikali ya Hong Kong pamoja na kuingilia mambo ya ndani ya Beijing. Serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba itaendelea kuwakamata watu wanaokiuka amri ya serikali ya kuwataka watu kukaa makwao saa za usiku ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Maafisa wa usalama mjini Goma wanashika doria kuhakikisha kwamba watu wanatii amri hiyo, anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Gavana Nzanzu Kasivita imesema kwamba kila mtu yeyote atakayekiuka amri ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ya kupambana na virusi vya korona atakamatwa na kulipa fidia kabla ya kuachiliwa, akisema Makasi Arsen kutoka DGNRK serikali hapa Kivu Kaskazini.
Lakini ni kanuni za serikali. Hivi tuko na arrêté ya bwana liwali ambayo inaturuhusu kukia lipisha pesa za hao watu ambao wanazagazaga usiku, na japo ilishakatazwa, kulisha kwa instauré couvre-feu yenye watu wapashe tembea tena au-delà de 20 heures.
Wananchi kwa upande wao wakisema hatua hiyo ya serikali kupambana na korona ni nzuri, ila serikali imeingia katika hali ya kunyanyasa haki za binadamu wakati wa utekelezwaji wa sheria.
Batusaidie wakati batakuwa banafunga watu, bakuwa banarespekte quand même manormes, batu benye biko banatuma banafika mzuri, banacoopérer mzuri ke kufanya mabrutalités za vile.
Meya wa mji wa Goma kwa upande wake akisisitiza kwamba hatua ya amri ya kutotembea usiku kwa wananchi wa Goma itafanya siku 14 kwa kupunguza maambukizi ya korona ambayo imeongezeka katika mji wa Goma.
Ni kwani wamevunja sheria, wamevunja sheria. Nyumba za pombe za kulevya zinakatazwa, restaurant zinakatazwa, kutembea usiku a partir ya saa 2 inakatazwa, ila wao tunawakutana sasa, njo saa zao za kujifurahisha na kunywa pombe inakuwa sawa, yenye waliwaambia haina maana.
Fahamike kwamba gavana mkuu wa Kivu ya Kaskazini alisema kwamba kuanzia saa 2 hadi saa 11 hakuna mtu anayeweza kutembea usiku, lakini hapa ukiona kuna watu ambao wanakamatwa kwa sababu ya kukaidi amri ya serikali. Nikiripotia Sauti ya Amerika kutoka hapa katikati ya mji wa Goma, saa za usiku, Austere Malivika.
Wakazi 7,000 wa kitongoji cha Kariobangi jijini Nairobi ambao nyumba na vibanda vyao vya kufanyia biashara vilibomolewa mapema mwezi huu wanaendelea kulalamika kwamba wamedhulumiwa na hawajapewa msaada wowote na serikali. Baadhi ya waliofukuzwa wanadai kwamba walinunua ardhi hiyo, huku wakosoaji wakisema kwamba hatua ya kufukuza idadi kubwa ya watu namna hiyo, hasa wakati huu wa janga la virusi vya korona, ni ya kinyama na inayoweza kusababisha maambukizi zaidi.
Mmiliki wa kioski mwenye umri wa miaka 42 Daniel Ndungu na watoto wake watatu wanachukua kile kilichobaki nyumbani kwao katika makazi walioishi kwa zaidi ya miaka 10 katika mtaa wa Ruai huko Kariobangi jijini Nairobi. Wakikaidi amri ya mahakama, maafisa wa serikali ya mji siku ya Ijumaa waliwaondoa kwa nguvu familia ya Ndungu na wakazi wengine zaidi ya 7,000 na kubomoa makazi yao katikati ya janga la virusi vya korona.
Kutoka hapa sasa mimi natulia tu nikingoja vile tutatengenezewa juu. Kama saa hii hakuna mahali unaweza enda, hakuna kazi. Kuhama, hata kama ni kuhama, utahama na nini? Unaona? Kama ni kukomboa nyumba, utakomboa wapi na huna pesa?
Wengine ambao waliweza walihamia katika makazi mengine ya marafiki na jamaa na kusongamana pamoja. Zoezi la kuwafukuza watu lilianza mwezi Aprili na kusababisha watu wasiopungua 5,000 kuwa bila makazi kufikia mapema mwezi huu katika kitongoji cha Nairobi cha Kariobangi. Kampuni ya maji na maji taka jijini Nairobi NSWSC inayomilikiwa na serikali inadai umiliki wa ardhi hiyo na inasema familia hizo zimekuwa zikimiliki kwa njia isiyo halali tangu mwaka wa 2008. Serikali inadai kwamba wakazi hao walionywa muda mrefu uliopita. Hata hivyo, muuza nyama Hussein Wako mwenye umri wa miaka 37 anasema ana risiti za serikali zinazoonyesha anamiliki ardhi aliyolazimishwa kuondoka. Lakini ardhi ya umma mara nyingi inauzwa kinyume cha sheria nchini Kenya, huku ikiwacha wale ambao wameibiwa pesa zao kama Wako kuwa hawana makazi na hawajui cha kufanya tena.
Walibomolewa mamaskini wanaishi, si tunaishi huko, na tulilala nje siku mbili, na ni corona, na wakati ni corona, na wanatuambia ati turudi nyumbani, na turudi nyumbani wapi?
Kasi ya kidogo zilizuka mapema mwezi huu wakati watu waliokuwa wanafukuzwa walipopambana na polisi huko Kariobangi na kuchoma moto magari na matairi. Mahakama Kuu ya Kenya iliamuru mapema kusimamishwa ubomoaji huo hadi ombi la wakazi litakaposikilizwa mnamo mwezi Juni. Lakini kwa maelfu ya Wakenya ambao tayari wamewachwa bila makao na wale ambao bado wanafukuzwa bila kujali, kuna matumaini madogo kuwa watapata haki. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Matumizi ya baiskeli nchini Uganda yameongezeka zaidi kufuatia marufuku ya safari za magari iliyokuwa imewekwa na serikali katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Watu wengi wamegeukia baiskeli kama usafiri wao kwenda katika shughuli zao za kawaida. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Kampala, Halima Thumani.
Wakati wafanyakazi nchini Uganda wana hofu ya kupoteza ajira kutokana na janga la virusi vya korona, biashara ya baiskeli na utengenezaji wake imeongezeka sana nchini humo. Chiyemba Musiri, fundi wa baiskeli jijini Kampala, anasema biashara yake inapata faida kubwa. Watu wengi wanatumia usafiri wa baiskeli baada ya serikali kuweka marufuku kwa usafiri wa magari.
Era lockdown ye mufunyeemu.
Nimefaidika sana kutokana na serikali kupiga marufuku shughuli za kawaida. Awali nilikuwa natengeneza jenereta na mashini za kukata majani. Siku hizi wateja hawafiki. Nimepata wateja wengi sana wanaoulizia baiskeli. Nimeuza baiskeli nyingi sana, nimepata faida kubwa. Ningependelea kupata faida kama hii katika siku zijazo.
James Kirembeka, muuzaji wa baiskeli, anakubaliana na Chiyemba kwamba biashara hiyo imeimarika sana na kupata faida kutokana na marufuku iliyowekwa kwa magari kwa ajili ya usafiri wa umma na binafsi.
Abantu bennyini baavu.
Watu wengi sana hawana pesa kwa sababu kama muuzaji unaweza kununua baiskeli kwa bei ya dola 93 au dola 106 na kuiuza kwa dola 132, lakini unapata mteja anataka kuinunua kwa dola 66.
Wafanyakazi katika baadhi ya sekta nchini Uganda wameruhusiwa kurejea kazini nchini humo, lakini hawana usafiri wa umma. Njia pekee ya kufika kazini ni kutembea kwa miguu au kuendesha baiskeli. Wengi wao wamenunua baiskeli, lakini baadhi yao, hasa wanaotoka mbali na mahali pao pa kazi, safari ya kuendesha baiskeli ni changamoto kubwa.
The president said that we must stop by 5 p.m.
Rais alisema kwamba tunastahili kuondoka kazini ifikapo saa 11 jioni.
And you find yourself by 5 p.m. you're still at work and you have to ride a long way from Makindye up to all the way, something that is very, very disturbing.
Mara nyingi muda huo ukifika na upo kazini, basi unajikuta vilevile una safari ndefu ya kuendesha baiskeli. Wakati mwingi inabidi uibebe au utembee tu kwa miguu ili upite kwenye vizuizi vya polisi barabarani.
So sometimes you just have to lift it up or you just have to walk, pushing you.
Japo bado kuna hofu ya maambukizi ya virusi vya korona, Idadi kubwa ya raia wa Uganda wanasubiri siku ambayo magari yataruhusiwa kufanya kazi ili wapande magari badala ya kuendesha baiskeli.
Mwanzo kabisa, mwanatelevisheni mashuhuri Oprah Winfrey ameahidi kutoa dola milioni 10 kupitia mfuko wake uliobuniwa kutokana na COVID-19 kwa miji ambayo yeye amewahi kuishi. Oprah amesema kuwa fedha hizo zitatolewa kwa mashirika yanayotoa misaada kwa watu maskini kwenye miji ya Chicago, Nashville, Tennessee, Milwaukee kule Wisconsin na Kosciusko, Mississippi ambako yeye alizaliwa. Kufuatia mashauriano na meya wa Chicago Lori Lightfoot na viongozi wengine, Oprah sasa ameamua kutoa dola milioni 5 kwa shirika la Live Healthy Chicago linalotoa misaada kwa watu maskini miongoni mwa jamii ya Wamarekani weusi na vilevile Walatino. Beyonce na Taylor Swift sasa wameongezwa kwenye orodha ya watu mashuhuri watakaoshiriki kwenye sherehe za kufuzu itakayofanyika kwa njia ya kimitandao kupitia YouTube na ambayo imepangwa kufanyika mapema mwezi ujao. Hafla hiyo iliyopewa jina la Dear Class of 2020 itarushwa moja kwa moja kupitia YouTube Originals hapo Jumamosi 6 mwezi ujao wa Juni, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa awali wiki hii na kampuni hiyo. Basi hotuba zitatolewa na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mke wake Michelle, huku utumbuizaji ukifanywa na Taylor Swift, Lady Gaga, Jennifer Lopez, Zendaya na Alicia Keys miongoni mwa wengine, bila kusahau wageni wengine mashuhuri kama vile Bill na Melinda Gates, mshindi wa Nobel Malala Yousafzai, mkurugenzi wa Google Sundar Pichai miongoni mwa wengine. Na muongoza kipindi maarufu cha mazungumzo kwenye televisheni cha Wendy Show hapa Marekani, Wendy Williams anasemekana kusitisha kipindi hicho kwa muda kutokana na matatizo ya kiafya yaliyotangazwa hapo awali. Kulingana na ripoti kutoka kwa msemaji wake awali wiki hii, Wendy amekuwa kwenye hali ya kujihisi mchovu kutokana na ugonjwa huo uliotajwa kuwa wa Graves. Tangu janga la corona lilipozuka, Wendy amekuwa akiendesha kipindi chake kutoka kwake nyumbani mjini New York. Na msemaji wake ameongeza kusema kwamba vipindi vya Wendy vya zamani hapo awali vitakuwa vikichezwa wakati anapoendelea kupata matibabu.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa tutarejea hapa na habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia, habari za kuaminika, habari zilizotayarishwa na waandishi wetu wenye weledi wa hali ya juu. Na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.